Msimu huu wamefanya usajili mzuri sana na wachezaji ambao wameletwa kwa hitaji la coach Fadlu Davids. Unaangalia wamesajili wachezaji takriban wachezaji wa kimataifa kama saba au nane wanafika. Nadhani ni usajili ambao coach mwenyewe Fadlu Davids umemshawishi na ndio maana akawasajili. Tumeona katika eneo la namba 10 ameongezwa Neo Maema, mchezaji ambaye alikuwa akipiga katika klabu ya Mamelodi Sundowns. Sina doubt na performance yake, nimemwangalia katika mashindano ya CHAN amecheza vizuri na amefanikiwa kuscore goli moja na akaassist. Tumi bado naiona Simba Sports Club kuelekea msimu 2024 25 wanaweza wakafanya kitu. Yes.
Tuanzie kwa wachezaji ambao waliacha. Tumemwona kawacha Junior Ateba, akasajiliwa Maema, tumeona akasajiliwa kiungo wa kati Nabii Kamara, tumemwona usajili huu ni sahihi. Huyu ndio atakuwa mrithi wa Fabrice Luamba Ngoma.
Yes, ukiangalia Fabrice alikuwa mchezaji mzuri sana katika eneo la midfield. Ni mchezaji ambaye alikuwa ni box to box midfield, mchezaji ambaye ana uwezo kudribble mpira, long shot, shoot zile ndefu. Ni mchezaji ambaye alikuwa na impact kubwa sana katika klabu ya Simba Sports Club. Hata coach Fadlu Davids utoko wa Fabrice alimzungumzia, lakini kuna mchezaji wamemsajili, nadhani anaweza kuongeza kitu katika eneo la midfield katika klabu ya Simba Sports Club.
Bana, tunatazama huyu mwalimu kutoka pale Wydad Casablanca na anajua mazingira ya ligi yetu jinsi ilivyo, kwenda kwa klabu ya Simba anaenda kuacha kipaji chake kiendelee kuwa kidorore ama kiendelee kusonga mbele. Ni sahihi kuja kwa Simba kwa muda huu sasa?
Yes, ukiangalia Simba Sports Club ni klabu kubwa barani Afrika na Tanzania kiujumla. Anaenda kucheza katika klabu ya Simba Sports Club ambayo imekuwa na competition kubwa sana katika eneo la striker. Kuna Johnson Soa hapa, kuna Chris Mukwala na yeye anaenda kuongeza namba kubwa sana katika eneo la mwisho. Kwangu mimi inabidi apambane ili aipate namba. Namzungumzia sema ni mwalimu wakati anatoka hapa Tanzania katika klabu ya Ken Gold aliscore takriban magoli 6. Anaweza kuongeza kitu. Yes, aliscore takriban magoli 6. Kwa hiyo ana kazi kubwa ya kumshawishi Fabio ili apate namba ya kumchallenge na kumwonyesha kitu kama atapewa nafasi ili amshawishi coach apate nafasi.
Eba, tazama upande wa pili, klabu ya Young Africans tumeona usajili na mechi ya kwanza tumeona alicheza dhidi ya Rayon Sports pale pale Rwanda na Young Africans akaweza kushinda kwa bao 3-1. Young Africans tunaelekea kwenye ngao ya jamii. Tutazame hiki kikosi. Lidi wanakabilia lidi ya mnyama. Kikosi cha Young Africans umekitazama. Ni timu ambayo ya aina gani imesajiliwa? Imekuwa bora zaidi ya msimu uliopita ama bado Young Africans sio msimu ambao uliopita?
Ukiangalia Dar es Salaam Young Africa wachezaji wa last season bado ni wachezaji wapo wale wale. Wachezaji ambao wametoka hapa ni wachache sana. Kwa hiyo nadhani kocha tu labda kwenye benchi la ufundi ndio wamekuwa wageni, lakini wachezaji wa Dar es Salaam Young Africa ukiangalia kina Pacome Zouzoua, akina Clement Mzize last season walikuwepo, ni wachezaji ambao wamecheza pamoja, kina Mudathir wanajuana. Kina ukija katika eneo la defensive kina Dickson Job pamoja na kina Ibrahim Bacca ni wachezaji ambao wamekuwa na impact kubwa sana. Naona Dar es Salaam Young Africa bado itakuwa total dominate kuelekea katika msimu wa 2025 2026 kutokana na wachezaji ambao wanajuana, wamecheza pamoja muda mrefu sana. Tumeangalia mechi ambayo walicheza na Rayon Sports kule nchini Rwanda, jinsi Dar es Salaam Young Africa wanavyocheza. Ukiangalia katika maeneo yao yote, katika eneo la defensive, ukija katika eneo la midfield pamoja na eneo la mwisho, ni wachezaji ambao wamekuwa na combination nzuri zaidi. Kwangu mimi bado naiona ni Dar es Salaam Young Africa ambayo haitakuwa na tofauti sana na last season.
Kuongezeka kwa Mohamed Hussein Zimbwe katika kikosi cha Young Africans inaenda kuongezeka ubora zaidi aliyotokana na klabu ya Wekundu Msimbazi akaja Young Africans. Unaona ni ubora zaidi, anaenda kuweka impact kubwa kwenye kikosi cha Young Africans na klabu bingwa afanye vizuri.
Yes, tukimwangalia Mohamed Hussein ni mchezaji ambaye amekuwa na experience kubwa, amecheza katika klabu ya Simba Sports Club katika ngazi ya juu, hata ukiangalia katika national team ni mchezaji ambaye ana uwezo ku overlap, anapandisha nafasi timu ikiwa amepoteza mpira, anakuja ana track back kuja kukaba zile space. Ni mchezaji ambaye amekuwa na uzoefu mkubwa sana katika NBC pamoja na mashindano ya Champions League. Ni mchezaji ambaye ataongeza impact kubwa kasi sana katika kikosi cha Dar es Salaam Young Africans. Yes.
Tutazame mbio za makocha wanne. Namtazama Fadlu Davids, namtazama kocha Young Africans Hamdi, namtazama Ibenge, namtazama Miguel Gamondi. Haya ni makocha baadhi, ni makocha ambao washia kutumikia hapa ligi kuu. Tukimtoa Ibenge ndio hajawahi na kocha wa Young Africans. Hawa ni makocha wa kigeni ambao wanakuja kwenye ligi yetu ya Tanzania. Tumeona ufundi wao kwenye mechi za klabu shirikisho barani Afrika pamoja na klabu bingwa. Tumeona Ibenge akiwa na Al Hilal akifanya bora zaidi. Amekuja Azam FC. Kiu Ya klabu ya Azam FC. Tunaona msimu huu itaenda kukatika kwa Azam FC kuchukua ndoo ya ubingwa msimu huu.
Kwangu mimi sina doubt kwanza na performance ya Ibenge. Ibenge tukimzungumzia coach, ni coach ambaye amekuwa na uzoefu mkubwa sana hapa barani Afrika. Namzungumzia Ibenge ambaye amefundisha katika klabu ya Vita Club nchini DRC, baadaye akaenda katika klabu ya RS Berkane akachukua katika Confederation, alifanikiwa kuwini ubingwa nadhani, akaja katika kikosi cha Al Hilal Omdurman. Ni coach ambaye amekuwa na uzoefu mkubwa, na muona kama Azam FC coach Ibenge ambaye anachokitaka na Azam FC wanaweza kumwamini na wakampa wachezaji ambao yeye anawataka. Coach kama coach anaweza akafanya kitu katika kikosi cha Azam FC. Azam FC chachu yao kubwa imekuwa kufanya vizuri katika mashindano ya kimataifa, hususan kufika katika group stage ambapo Azam FC wamekuwa wanaishia sana katika mechi za awali. Kwangu mimi wanaweza wakafanya kitu.
Azam tumetazama mechi za kirafiki takriban mechi tatu, na tumeona Azam mechi ya kwanza amepoteza, mechi ya pili kasare, mechi ya tatu kashinda. Tukitazama kijumla mechi na wachezaji uliowaona, Azam ina ongezeko la kitu gani kwenye kikosi?
Ukiangalia coach Ibenge alikuwa anafanya majaribisho kuangalia kila mchezaji ambaye amewakuta. Tumeona katika mechi zile za pre-season ambayo wanacheza kule Rwanda, alikuwa anapanga wachezaji baada ya wachezaji fulani ambao walikuwa hawapati nafasi katika, hususan walikuwa wachukua wachezaji ambao hawapati nafasi ili kuangalia je, performance yao ipoje. Ukiangalia yale pre-season inaendelea, walikuwa wachezaji wengi wa Azam FC walikuwa wanacheza katika CHAN hapa Tanzania. Kwangu mimi naiona Azam FC inaweza ikafanya vizuri kuelekea msimu ujao, kutokana na kocha ambaye na uzoefu mkubwa, kocha ambaye anajua wachezaji wengi sana wazuri, na tumeona wameshusha wachezaji takriban mawinga wawili kutoka kule nchini Tunisia, ni wachezaji ambao wamekuwa na impact kubwa sana katika Confederation. Mmoja alikuwa anacheza katika klabu ya, nadhani klabu kidogo imenitoka, lakini nikikumbuka naweza nikanani. Ni wachezaji ambao wamekuwa na uzoefu mkubwa sana.
E bana, tugonge pale Singida Black Stars, wachui hawa wa kule Singida wana kocha bora ambaye amefundisha Young Africans Mengi Gamondi. Tumetazama na ni mtu ambaye anajua ligi yetu ya Tanzania. Tunaona klabu ya Singida Black Stars imefanya usajili na bado haijatambulisha wachezaji wao, wale ambao baadhi wameondoka na baadhi ambao wapo. Mengi Gamondi kocha huyu, tuone Singida Black Stars ikileta impact kwenye uchachu wa ligi kuu Tanzania bara, na hawa wako katika klabu ya wako katika kombe la shirikisho barani Afrika. Tuone Singida sasa ikitoa ile utani kati ya Simba na Yanga, Simba na Yanga, Simba na Azam. Tuone Singida inaenda kutoa ule utatu au unabaki vile vile.
Kutoa utatu wa Simba na Yanga na Azam FC sio kazi rahisi, inabidi ujipange. Lakini tukimzungumzia coach Gamondi, ni kocha ambaye anajua ligi vizuri sana ya NBC. Ametumikia katika klabu ya Dar es Salaam Young Africa takriban ya misimu miwili, na misimu yote amefanikiwa kuchukua ubingwa wa NBC Premier League na amefanikiwa kuipeleka katika klabu ya Dar es Salaam Young Africa katika hatua ya quarter final ambao walicheza na Mamelodi Sundowns. Kwa hiyo ni kocha ambaye amekuwa na uzoefu, ni kocha ambaye anaweza kuongeza kitu kikubwa sana katika klabu ya Singida, hususan Singida wanacheza Confederation msimu huu. Kwa hiyo tumie bado namuona coach amekuwa na uzoefu, kama atachukua wachezaji ambao watakuwa na impact, wachezaji ambao watakuwa na uzoefu sana katika mashindano ya Confederation pamoja na NBC, anaweza akafanya kitu kuelekea msimu wa 2025 2026.
Takwimu yako Maiya, ligi hii msimu huu, nataka unitajie top 5 yako timu bora ambazo zinaweza kuchukua ubingwa wa msimu huu. Ni moja tu ndio kuchukua ubingwa, nataka unipangie listi ya timu zako ambazo unaziona kabisa hii inaenda kuchukua ubingwa, hii nafasi ya pili, nafasi ya tatu, nafasi ya nne, nafasi ya tano. Top 5 nataka kwa AHMED Maiye msimu huu 2025 26 ligi kuu nchini Tanzania bara.
Bingwa kuelekea msimu wa 2000, huo ni mtazamo wangu kama shabiki wa Simba Yanga, usinimind, huo ni mtazamo wangu. Kuelekea msimu wa 2024 25 bado Dar es Salaam Young Africa namuona anaenda kuwa total dominant kuelekea msimu wa 2025 26. Simba Dar es Salaam Young Africa mimi naona sina doubt.
Maana wewe unataka ubingwa. Timu yako ya kwanza hiyo.
Simba Sports Club atashika nafasi ya pili, Azam FC namuona anashika nafasi ya tatu, Singida Black Star atashika nafasi ya nne, KMC atashika nafasi ya tano.
Bana, hizo ni takwimu na ni timu zake tano. Mchambuzi AHMED Maiye akiniambia kwamba ya kwanza ni Young Africans, ya pili ni Wekundu wa Msimbazi, ya tatu ni Azam FC, ya nne ni Singida Black Stars, ya tano ni Wanakinondoni KMC. Dondosha comment yako niambie iko sahihi ama iko sahihi. Hii ni Daya Sports na wakati mwingine tena. Bana mwanamichezo, njoo tuzungumze yale ya kimichezo. Jina langu ni Tyson, niko na mwenzangu bwana Ahmed Maiye. Naenda kuchambua mchezo wa ligi kuu nchini Tanzania bara.
Tunaona usajili zimefanyika, tumeona na timu zimejiimarisha kuelekea msimu wa 2025 na 26 katika viunga vyote vya Dar es Salaam. Tumetazama Azam FC, Wekundu wa Msimbazi, ndio kutazama na Young Africans na Singida Black Stars. Bado wanajizatiti, hawa ni timu ambazo zinashiriki ligi kuu Tanzania bara pamoja na mashindano ya kimataifa. Nazungumzia kombe la shirikisho barani Afrika pamoja na CAF Champions League. Niko na Mohamed Maia. Maia, vipi kwanza?
Ah, fresh kabisa.
Uko shwari?
Ah, niko poa kabisa.
Utokako baba?
Ah, uko nitokako kupo good yani.
Za kuadimu kwanza.
Ah, dimu bwana mambo mengi. Si unajua harakati zile, kwa hiyo tunabana muda mwingine ndio maana tunashindwa hata kurekodi vipindi. Yes, kwa muda.
Shule nyingi.
Ah, unajua mambo ya shule mengi. Ila tupo kaka.
Thibatu nayo mzee.
Ah, fresh kabisa mambo yapo.
Mambo yamo.
Yes, madini yapo hapa.
Yawa. E bana, tuanzie hapa nyumbani. Tumeona timu zote zimesajili na usajili umeutazama. Tuanzie kwanza wa klabu ya Wekundu wa Msimbazi. Usajili umeutazama ni usajili wa namna gani msimu huu unavyoendelea, na wanashiriki kombe la shirikisho barani Afrika, kombe la klabu bingwa barani Afrika, na wanashiriki ligi kuu Tanzania bara na wanashiriki Azam Federation Cup. Tuitazame kwanza klabu ya Wekundu wa Msimbazi. Usajili, kocha ndio kwa wahitaji wenyewe, wachezaji wenyewe zinavyosemekana. Je, ni tulione kombe likitoa hapa nyumbani usajili Simba alivyofanya?
Ah, ukiangalia Simba Sports Club.